Mtazamaji wa harakati za Bongo kupitia HZB Michezo, leo ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana, ikiwa mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga, na hii ni dabi ya Kariakoo, lakini safari hii inakuja tofauti ikiwa na mashabiki 30,000, yani 15,000 kwa upande wa Yanga, 15,000 kwa upande wa Simba, na hii ni kutokana na ule mkusanyiko na kujiweza kujiepusha na virusi vya corona, na pia ni kitu kizuri sana kwa mashabiki kutojaa sana uwanjani, lakini wengine pia wataweza kushuhudia mechi hii katika vibanda umiza au hata akiwa nyumbani anaweza kashuhudia mechi hii hapa. Sasa tunaamini kwamba kuna vikosi ambavyo vinaweza vikaanza asilimia kama 90 hivi, na kuna wachezaji ambao katika dabi ya Simba na Yanga huwa hawawezi kukosa mchezo hata mara moja kwa sababu ya performance yao, lakini pia experience ya michezo mikubwa inawafanya waweze kuwasabu na kuweza kuanza katika first 11, lakini wengine pia wamejiunga na vikosi vyao wakiwa professional player, wakiwa na uwezo mkubwa sana, moja kwa moja wana master katika formation ya mwalimu. Sasa nikianza na kikosi cha Simba ambacho huenda mwalimu wa Simba akaweza kuanza nacho, ni namba 1 ni Aishi Manula, namba 2 ni Erasto Nyoni, Shomari Kapombe ni majeruhi na Haruna Shamte anaweza kaanzia sabu kutokana na mashabiki wengi kutomwamini sana, kumpa pressure. Namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 ni Kennedy Juma. Tumeona performance ya Kennedy Juma hivi karibuni, wachambuzi wengi sana tulifanya uchambuzi na George Mangile Maestro, lakini pia wengi waliweza kumkingia kifua na kuweza kusema kwamba performance yake ni nzuri na imeimarika na pia anaweza akaanza katika kikosi hichi hapa. Pascal Wawa namba 5, namba 6 ni Jonas Gerald Mkude, namba 7 ni Francis Kahata, namba 8 ni Gerson Fraga. Huyu ni mkata umeme, tumeona michezo mbalimbali amefanya vizuri sana. Mchezo wa Azam FC ameweza kufanya kazi kubwa sana, pasi zote anaweza kuzipiga. Lakini pia namba 9 ni John Bocco Adebayo, namba 10 ni Clatous Chota Chama, namba 11 ni Luis Miquissone. Hiki ni kikosi cha Simba First 11 ambayo harakati za Bongo kupitia HZB Michezo tumeona kwamba kinaweza kikaanza au mwalimu anaweza kakitumia katika mchezo wa Simba na Yanga. Namba 1 sabu ni Beno Kakolanya, namba 2 ni Haruna Shamte, Gadiel Michael, namba 3 Said Ndemla, namba 4 Deo Kanda atakuwa kule sabu kwa namba 5 Meddie Kagere na Hassan Dilunga. Hii itahitimisha ile sabu ya wachezaji saba katika benchi la ufundi la Wekundu Msimbazi Simba. Yanga Africans, timu ya wananchi, namba 1 ni Farouk Shikalo. Tumeona performance nzuri ya Farouk Shikalo katika mchezo wa Kagera Sugar, lakini pia katika mchezo wa Biashara United tumeona Metacha Mnata, mwalimu ameweza kulalamika sana kwamba Metacha anafungwa magoli hayo hayo yanajirudia. Amefungwa goli kule Dodoma dhidi ya JKT Tanzania na Michael Aidan, lakini pia akaweza kufungwa na Kagera Sugar na Awesu Awesu, magoli hayo hayo. Kwa mwalimu alikuwa analalamika sana, na tukaona mechi iliyokuja aliweza kumpa nafasi Shikalo, na Shikalo pia aliweza kudaka mechi mojawapo ya dabi ambayo alifanya vizuri sana na performance yake ilikuwa iko juu sana. Lakini Metacha Mnata ni pia naye aliweza kudaka mechi ya pili na performance yake ilikuwa iko juu. Namba 2 ni Juma Abdul, namba 3 ni Jafari Mohamed. Jafari Mohamed ni performance yake iko juu sana, tunaona yeye pamoja na Adeyum Saleh kuna utofauti ambao wanao, na Jafari sasa hivi amekuwa ni lulu kwa mashabiki wa Yanga. Lakini namba 4 ni Saidi Juma Makapu, namba 5 ni Lamine Moro, namba 6 ni Faisal Salum, namba 7 ni Deus Kaseke, namba 8 ni Mohamed Isa Banka. Deus Kaseke tumeona performance yake iko juu sana, mwalimu ameweza kumswitch namba 2, ameweza kufanya performance iko vizuri na ameweza kukidhi yale mahitaji ya mwalimu ambayo anayataka. Namba 9 ni Ditram Nchimbi Duma, namba 10 ni Haruna Niyonzima Fabregas, namba 11 ni Bernard Morrison. Hiyo ni first 11 ya Young Africans ambayo huenda mwalimu Luc Eymael akaanza nayo katika kikosi hicho ambacho kinaenda kuwavaa Wekundu wa Msimbazi Simba, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sabu ni Metacha Mnata, Makame Abdulaziz, ni David Molinga, Falcao Ndama, Mrisho Alpha Ngasa, Adeyum Saleh, Papy Kabamba Tshishimbi. Ameweza kufanya vizuri sana katika michezo ya dabi, lakini pia alikuwa majeruhi kwa muda mwingi sana, na tumeona jana amefanya mazoezi na kikosi chake cha Yanga Africans. Kwa hiyo sisi kupitia harakati za Bongo Michezo tumeweza kumpa namba akiwa sabu.
Na huenda akaingia katika mchezo huu. Lakini pia Kevin Patrick Yondani mkongwe yupo sabu, na sabu hii sasa inahitimisha wachezaji saba kwa upande wa benchi. Hivyo ni vikosi ambavyo Harakati za Bongo kupitia HZB Michezo tumeweza kukaa na kuweza kuvichambua na kuweza kuona kwamba walimu wote wa timu mbili wanaweza wakaanza na vikosi hivi, kwa sababu ni timu ambazo kila siku zinakutana na timu ambazo kuna wachezaji baadhi hawawezi kukosa michezo kama hii hapa, ikiwa ni ukongwe pia kama tulivyozungumzia, lakini pia performance ya wachezaji ambao kila siku wanaweza kucheza mechi hizi hapa na kuweza kufanya performance yao ikiwa iko juu. Hatujui nini kitatokea dakika 90 za mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga Africans, ikiwa timu hizi zote mbili zimekutana katika msimu huu hapa mara mbili, na mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya goli 2-2, na mchezo wa pili Yanga waliweza kushinda kwa goli 1-0, mchezo ambao ulihitimishwa na kijana kutoka Ghana ambaye aliweza kufanya vizuri sana mchezo huo, Bernard Morrison. Na mpaka sasa hivi sasa Lulu au pia taarifa nyingi sana mtaani wakiwa wanataniana na wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa mabingwa, lakini wakiwa hawana furaha kutokana na ile sasa kauli ambayo wanataniwa kila siku kwamba nyie tumewafunga, nyie vibondo wetu. Kwa hiyo hatujui nini kitatokea, na ngoja tuone kwa timu hizo zote mbili, kwa Steven Van Broek mwalimu wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mwalimu wa Yanga Luc Eymael, nani ataweza kukubali kichapo katika mchezo huu wa hatua ya nusu fainali ya kombe la FA. Lakini pia ikumbukwe kwamba kama Yanga hatopata nafasi katika mchezo huu hapa, au kama atafungwa, basi moja kwa moja nafasi hii hapa itakuwa kwa Namungo FC ambao wamefuzu katika hatua ya fainali kwa kuweza kumtoa Sahare katika timu ambayo ni ngumu, timu ambayo ina uwezo mkubwa sana, iliweza kumtoa Ndanda FC kwa mikwaju ya penati, na wao wameweza kutinga sasa katika hatua ya fainali. Kwa hiyo kama Yanga atatoka hapa, basi moja kwa moja atakosa nafasi ya kuweza kufuzu katika michuano ya kimataifa. Lakini kama ataweza kupita katika hatua hii hapa, basi moja kwa moja Yanga atafuzu katika michuano ya kimataifa. Kama atafika fainali na Namungo, hata kama atafungwa, basi nafasi ya pili ya mshindi wa kombe la FA itamfanya aweze kufuzu katika michuano ya kimataifa. Lakini pia kama ataingia fainali, kama atachukua pia itakuwa tiketi yake imeweza kutiki. Lakini pia kama hataweza kuingia, basi Yanga pamoja na Azam FC nafasi yao ya kufuzu katika michuano ya kimataifa itakuwa ndoto imeweza kuzimika. Usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu naitwa Amani Ndimbo, kulikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Tukutane katika uwanja wa Taifa katika dabi ya Dar es Salaam kati ya Simba na Yanga. Nani ataibuka mbabe kati ya wababe hao wawili? Ikiwa mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare, mchezo wa pili waliweza kufungwa Simba, mchezo wa tatu Simba amesema hawezi kukubali kutoka hata kidogo katika uwanja wa Taifa, na kufa na kupona watalipiza kisasi katika timu ya Yanga, ikiwa Yanga nao wanalitaka kombe hili hapa ili waweze kufuzu katika michuano ya kimataifa. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow Instagram kwa jina la Ndimbo Amani. Asante.